Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Leo bihaulillahi tunamalizia darsa zetu za mwezi wa Ramadhani katika darsa ya Zakatul Fitri, na itakuwa ni darsa ya mwisho kabisa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutazungumzia masala yanayohusiana na zaka ya fitri. Masala ya mwanzo, wamekhtalifiana wanawachuoni katika kutoa kima badala ya kutoa chakula katika zaka ya fitri. Na kauli ambayo kuwa inafanyiwa kazi ni ile ambayo kuwa imekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa patolewe chakula kama ilivyokuja katika nasu ya hadithi tayari. Kwa hivyo haitotakikana kutoa kima isipokuwa katika hali ambayo kuwa wale mafakiri watakuwa hawana shida tena ya chakula, bali wanahitajia sasa pesa ili kununua mahitajio mengine. Ikifikia hali hivyo, basi hakuna tatizo kutoa kima. Ama ikiwa hali haijafikia hivyo, basi asli ni kutoa chakula wala sio kima. Anasema Sheikh Ahmed Al-Khalili, asli patolewe chakula, wala hawatoingia watu ama hawatotoa yani kima badala ya chakula isipokuwa katika hali ya dharura, kiasi ambacho kuwa yataadharu ujudu man yataqabbalu ta'am, yani hakuna ambaye kuwa anataka chakula. Kufanya hivyo ni kwa ajili ya kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kima kinachozingatiwa kwa kila mtu mmoja ni kima cha pishi moja katika ile siku ambayo kuwa mtu anataka kutoa ile zaka, ambayo ni siku ya Idi ya Waislamu na furaha yao. Na kima hichi kinaweza kikaja juu ama kinaweza kikashuka chini kwa hasabu ya ile siku ambayo kwa mtu atatoa zaka. Masala ya pili, katika jamii nyingi za Waislamu kuna jamiiyat, yani kuna taasisi hizi za kheri ambazo kuwa zinasimamia swala zima la kukusanya zaka tayari na kuzigawanya kwa wanaostahiki. Na taasisi hizi zinaweza zikasimamia kuchukua pesa tayari za zaka, ikisha wao wananunua chakula na wanazipeleka kwa wanaostahiki. Ikiwa hali ni hivyo, hakuna tatizo mtu kutoa kima cha ile pishi moja ya chakula, kwa sababu katika hali hiyo, yani kuzipa hizo taasisi, kwa sababu katika hali hiyo zile taasisi inakuwa ni kama mawakili waliowakilishwa tayari kununua kwa zile pesa wanazopewa kununua chakula, ikisha wao sasa chakula kile kukigawanya kwa wanaostahiki tayari. Kwa hivyo hapo haitozingatiwa kwamba mtu ametoa kima, ametoa hela. Hapo inazingatiwa kwamba ametoa chakula, kwa sababu pesa ile aliyoitoa yeye inakwenda kununuliwa chakula, ikisha wanapewa wanaostahiki yani chakula hicho. Masala ya tatu, kwamba asli katika zaka ya mali itolewe katika ile sehemu ambayo kuwa mali ipo. Yani mathalan mtu anaishi Zanzibar, Unguja pale, na ndipo ilipo mali yake. Kwa hivyo akitaka kutoa zaka, mali yake aitoe pale Unguja, yani zaka yake aitoe pale Unguja. Na vile vile hali katika zaka hii ya fitri ambayo inajulikana kwa zaka ya kiwiliwili, asli itolewe pale mtu mwenyewe alipo. Kama yuko Pemba, zaka yake aitoe Pemba. Kama yuko Mwanza, aitoe Mwanza. Kama yuko sijui Marekani, aitoe Marekani. Kama sijui yuko wapi, aitoe hapo alipo. Tayari asli hii ni hivyo. Wala zaka hiyo haitochukuliwa kupelekwa sehemu nyingine isipokuwa kwa haja. Mfano katika ile sehemu ambayo kuwa aliyo watu wameshajitosheleza kwa siku ile, hawana shida tena ya zaka, au mafakiri hamuna kabisa katika sehemu ile pale, basi katika hali hiyo itachukuliwa zaka ile kupelekwa sehemu nyingine ya karibu ambao kuwa wanastahiki kupewa zaka hiyo. Masala ya nne na ya mwisho kabisa katika mlango wetu huu na katika darasa zetu hizi za mwezi wa Ramadhan ni kwamba inafaa kwa mtu Kutoa zaka ya fitri, yani kuitolea nafsi yake mwenyewe na kumtolea yule ambaye kuwa inamlazimu kwake kumlisha, yani zaka yote ile kumpa mtu mmoja. Yani mathalan baba na watoto watano na mke, na wote hawa wanataka kuwatolea zaka yeye. Kwa hivyo zaka ile yake yeye na ya hawa watoto watano pamoja na mke wake anaweza kumpa mtu mmoja tu, kwa sharti ma lam yakhruj bidhalika min hadd alfaqri, maadamu atakuwa bado hajatoka katika ile kiwango cha kuwa yeye ni fakiri na kuwa ni tajiri mwenye kujitosheleza. Na kama tulivyosema kwamba hii zaka ya fitri ina wajibu hata kwa fakiri. Kwa hivyo yule fakiri pia ile zaka atakayopewa tayari anaweza na yeye kutoa zaka, kwa sababu hii si zaka ya mali, ni zaka ya kiwiliwili, ni kwa ajili ya kujitoharisha. Tayari mathalan fakiri amepewa kilo 10, 15, 20, anaweza kutoa na yeye akamtolea na mtoto wake, amkatolea na mke zake. Tayari tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelimishe tusiyojua na atujalie kufanya kazi tunayojua. Wallahu tabaraka wa taala alamu ahkam. Na mwisho kabisa tunakutakeni dua zenu, mutombe dua. Allah tukabalie kazi yetu hii, Allah ijalie kazi yetu hii iwe ni kwa ajili yake yeye na kutaka uradhi wake yeye na kutaraji malipo kutoka kwake na kutaraji msamaha kutoka kwake, na iwe ni katika sadaqatun jariya ila yaumil qiyama. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.